Simama hapa ili kuwajuza Watanzania na kuwaeleza sababu ambazo zitawafanya waendelee kusalia nasi na waendelee kulipia visimbuzi vyao. Kwa nini utenge muda wako kuitazama tamthilia ya Connection na Mawio? Amezungumza Adam hapa Kibaro, mwandaaji wa tamthilia ya Connection. Amezungumza ndugu yangu Ahmed Salim kwa niaba ya tamthilia ya Mawio. Tamthilia hizi mbili zinalenga kuleta mapinduzi ya filamu nchini. Kama tunavyojua kwamba filamu ni biashara, sasa hivi wadau mbalimbali wameamua kuwekeza katika tasnia yetu hii ya filamu nchini, na matokeo tunayaona, kwa sababu uwekezaji huo upo ndani ya tamthilia hizi ambazo tumezizindua leo. Tuanze na tamthilia ya Mawio. Tamthilia ya Mawio, tuanze na tamthilia ya Connection. Sorry. Adam Kibaro, usinitazame vibaya. Tamthilia yako ndo inaanza. Tamthilia hii inakwenda kuanza tarehe 6 ya mwezi wa 5. Imeandaliwa na Adam Kibaro pale. Huyu kijana ni mfanyabiashara, ni mtaalamu wa masuala ya masoko, ambaye baada ya kulisoma soko kwa muda mrefu sana akaona kwamba kuna pengo sehemu, na yeye akaona ni vyema aje alizibe pengo hilo. Akafanya utafiti juu ya masahibu na visa mbalimbali wanavyokutana navyo wanandoa, na akagundua kuwa kuna kitu cha kuwajuza watazamaji ambacho pengine kinaogopa kusemwa kutokana na maudhui yake. Akasema yeye, emu wacha aje akiseme kupitia tamthilia ya Connection. Hivyo yeye akaamua kuja na tamthilia ya Connection, tamthilia iliyojaa usaliti uliokubuhu baina ya wanandoa na baina ya marafiki. Tukisema usaliti uliokubuhu ni usaliti ambao ukitendewa unaweza usidhani kwamba hivi ni huyu kweli aliyonifanyia hiki kisa, lakini Adam kaja na hicho kitu. Pengine kupitia tamthilia hii ya Connection, watu wengi watakwenda kubadili mifumo yao ya maisha. Wataanza kujifunza ni nani wa kumwamini na nani sio wa kumwamini. Tamthilia hii inakuonyesha ni kwa namna gani rafiki yako kipenzi, watu wako wa karibu, watu wako ulioshibana nao sana, na pengine unashare nao siri za ndani kabisa, wanavyoweza kukuumiza, wanavyoweza kukufanya ujutie kuishi na ukasema maisha sasa basi. Ni tamthilia hii ya Connection. Niwaambie tu, kama tungekuwa na uwezo wa kutembea barabarani, tukawa na uwezo wa kuisoma mioyo ya watu, hapana shaka tungeogopana. Pengine wengine tungeogopa kuolewa, na wengine wangeogopa kuoa, na wengine wangeogopa kabisa kuwa na mahusiano. Sasa kwa sababu uwezo huo hatuna, tutajifunza mengi kupitia tamthilia hii ya Connection itakayokujia kila siku za Jumatatu mpaka Alhamisi saa 1 kamili usiku kupitia chaneli ya Sinema Zetu. Tamthilia hii imechezwa hapa hapa Dar es Salaam, lakini imechezwa katika maeneo ambayo yanavutia kutazama, maeneo ya usasa kweli kweli, kwa sababu tamthilia hii ni ya kisasa na watu wake ni wa kisasa. Hongera sana Adam Kibaro. Hiyo ni sababu nyingi sana itakayofanya kwa nini usalie nasi kupitia tamthilia hii ya Connection. Na sasa tuitazame tamthilia ya Mawio. Ndugu yangu Gabo Zigamba, mwandaaji wa tamthilia hii. Tamthilia hii inafurahisha na inatafakarisha. Pengine labda ni kutokana na historia ya Gabo mwenyewe, kwa sababu alikuwa na hamu kubwa sana ya kuja Azam TV kuonyesha uwezo wake kwa Watanzania. Gabo ni miongoni mwa producers ambao wamekwisha leta zaidi ya kazi 3. Gabo, hii ni kazi ya ngapi kwako? Kazi ya 4, ya 5?
Kazi ya nne. Alileta kazi ya kwanza, haikupita. Akaleta kazi ya pili, haikupita. Akaleta kazi ya tatu, akasema labda kazi hii ya tatu, hebu wacha nitengeneze season nzima, episodi 13, lakini zote ziliishia kabatini. Mtaona ni kwa namna gani alivyo na hasira ya kazi. Kazi zote hizi aliwekeza pesa. Alilipa crew, alilipa wasanii, alilipa locations, alilipa administration, alilipa kila kinachohitajika katika kazi. Ni mamilioni ya hela ameyaweka kabatini, lakini kwetu sisi tunasema huyu ni mthubutu kweli kweli ambaye tasnia hii inamhitaji. Mwisho kabisa, naomba nichukue fursa hii kuwashukuru wote, wadau wote wa filamu, waandaaji, wasanii na wanatasnia kwa ujumla kwa kuendelea kuiamini Azam TV na kuwasilisha kazi zenu kupitia content poto yetu au poto yetu ya maudhui ambayo tuliifunga mwezi mmoja uliopita. Niwaambie tu kuwa tunaendelea na mchakato wa kupitia kazi zenu mlizoziwasilisha kwetu, hii ikiwa ni pamoja na filamu pamoja na tamthilia, na tunawashukuru kwa wingi wenu kwa namna ambavyo mlitumia fursa hiyo. Siku si nyingi tutawapatia majibu yenu ya nani anakuwa mwanafamilia na nani aende akajipange upya. Azam TV kama tulivyowaambia, hatukatai kazi. Leteni kazi, lakini leteni kazi zenye ushindani. Na ikiwa kazi yako haitachaguliwa, usikate tamaa. Tumeona mfano mzuri sana kupitia kwa Gabo hapa, tujifunze kupitia yeye. Azam TV iko kwa ajili yenu. Azam TV inawakaribisha, karibuni nyumbani, karibuni katika kisimbuzi cha kizalendo, kisimbuzi ambacho asilimia kubwa ya Watanzania wanakimudu, wanakipenda na wamekifanya kuwa sehemu ya maisha yao. Asanteni kwa kunisikiliza na karibuni Azam TV.